Tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa kwanza. Tunaingia mwezi wa pili hapo kesho, ambapo jambo letu linaanzia kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 pale Green Melia Arusha kwa ajili ya kutoa mafunzo ya dharura. Tembelea kwenye tovuti yetu ukiandika www.samqualitiesfoundation, alafu ukajisajili pale. Karibu sana, tunakukaribisha. Nikianza asubuhi ya leo na magazeti, uko nami Pendo Gordon. Gazeti la Uhuru Vijijini limeandika Kariakoo ya kitaifa ya kimataifa yaja, ambapo Rais Samia ataja mikakati kuwezesha biashara kufanyika saa 24, wafanyabiashara wadogo kujengewa soko la kisasa Jangwani. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Walishughulika kwa ajili ya uokoaji, walipata chakula cha mchana na mama. Sasa mama akatoa hotuba yake akasema kitu gani na mipango gani alionao juu ya Kariakoo. Sasa hapa jambo zuri ambalo watu wengi wamefurahia ni kuhusiana na wafanyabiashara wadogo wadogo kujengewa soko la kisasa kubwa tena pale Jangwani. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Ukitaka kununua gazeti lako soma habari ambayo imeandikwa ndani ya gazeti hilo. Lakini habari nyingine, Wasira hatukubali azimio la Chadema lenye kuvuruga amani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini NMB yavunja rekodi ya ufanisi kihistoria. Habari hii unapata katika ukurasa namba 12, lakini pia ukurasa namba 13. Katika gazeti la Mwananchi limeandika madudu Kariakoo. He, madudu gani hayo? Sasa nikusomea hapa kilichoandikwa. Rais Samia afichua moto kwenye soko la Kariakoo ilivyotumika kuficha ushahidi wa ufujaji wa fedha, asisitiza mambo manne. Mamilioni ya shilingi yaliyokutwa gorofa lililoporomoka yaanza kugawiwa. Habari unapata katika ukurasa namba 2, ukurasa namba 3. Hii habari ilisambaa hapo jana. Tuliona jengo la TRA ambalo lilikuwepo pale Kariakoo lilikiwa linawaka moto. Sasa hapa mama amesema kuna madudu pale yalikuwa yanafanyika, wanaficha ficha tu mambo, kumbe wanajua wenyewe walichokuwa wanakifanya, wanapoteza ushahidi kwa namna hiyo. Lakini radi ilivyoacha pigo wanafunzi 7 wa agwa. Lakini habari nyingine, kilichozima uhai wa Sheikh Eid Samia amwelezea. Sasa Nipashe wameandikwa wao, jengo la Kariakoo laibua yaliyofichwa lililoporomoka Novemba 16, 2024, Samia ibainisha ya uvunguni. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia Lissu aibukia mahakamani kumtetea Slaa. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini habari nyingine, mwisho kutumia kuni na mkaa leo. Leo kama leo, habari unapata katika ukurasa namba 14. Gazeti la Nipashe limeandikwa hivyo. Nikimalizia gazeti la Habari Leo, anasema Samia ataja kasoro majengo ya Kariakoo. Hapa atoa maagizo biashara, awajibu wanaopinga kukopa. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Biteko aongoza mamia kuaga waliokufa kwa radi. Habari unapata katika ukurasa namba 5. Lakini NMB yaweka rekodi faida ya mali 2024.